Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu. Leo na kuzungumzia hoja nzito yenye hisia kali, lakini pia yenye mizizi ya kisheria na kikatiba. Je, kuzuiwa kwa ziara za mahabusu ni ukiukwaji wa haki? Na je, tunasogea mbele kama taifa au tunarudi nyuma? Mjadala huu umeibuka baada ya viongozi na wanachama wa Chadema kudai kuzuiwa kumtembelea mwenyekiti wao Tundu Antipasi Mughwai Lissu aliyeko mahabusu akisubiri mwenendo wa kesi yake. Kauli inayojirudia rudia ni moja tu, tupo katika nyakati za unyani. Lakini kabla ya hisia tuanze na msingi wa sheria. Hili ni jambo muhimu sana. Mfungwa au convicted prisoner amehukumiwa na mahakama, na mahabusu ni remand prisoner, hajahukumiwa bado, ni mtuhumiwa tu. Kikatiba, mahabusu anachukuliwa kuwa hana hatia hadi ithibitishwe vinginevyo. Hivyo swali linakuwa, ikiwa mtu hajahukumiwa, je, haki zake za msingi ikiwemo kuonana na ndugu zinaweza kuzuiliwa bila sababu maalum? Sheria inayotajwa mara nyingi ni Prison Act caption namba 58, Prison Management Regulation ya mwaka 1968. Kifungu cha 46 cha Prison Act kinatoa ruhusa kwa wafungwa kupokea barua, wageni kama sehemu ya privileges haki maalumu chini ya utaratibu wa gereza. Lakini hapa kuna mjadala wa kisheria. Je, privilege ni haki inayoweza kuondolewa kwa hiari au ni haki inayoweza kuzuiwa tu kwa sababu za msingi? Kwa mahabusu, kanuni zinaruhusu ziara za mara kwa mara. Afisa msimamizi wa gereza anaweza kuruhusu ziara za ziada kwa kadri inavyofaa. Hapa ndipo hoja ya msingi ya ili jambo letu inaposimamia. Ikiwa hakuna amri ya mahakama, hakuna tishio la usalama lililotajwa na hakuna ukiukwaji wa utaratibu, je, kuzuiwa huku kuna msingi gani? Katika mifumo ya magereza duniani kuna sababu chache zinazoweza kuhalalisha kuzuiwa kwa ziara. Jambo la kwanza ni tishio la kiusalama, na jambo la pili ni jaribio la kuingiza vitu visivyokubalika. Jambo la tatu ni kuvuruga uchaguzi au ushahidi, na jambo la nne amri maalumu ya mahakama. Swali linaloulizwa na wengi ni je, kuna tangazo rasmi au sababu ya kisheria iliyotolewa hadharani kueleza zuio hilo? Ukosefu wa uwazi mara nyingi ndio unachochea tafsiri za kisiasa. Sasa tuangalie mifumo ya nchi nyingine. Tukizungumzia Spain au Hispania, ziara za faragha mara moja kwa mwezi, saa ni 1 mpaka masaa 3. Ukija Denmark, vyumba maalum kama apartment, mfumo wa marekebisho unaolenga utu na kurekebisha tabia. Ukija Ufaransa, ziara za hadi saa 72 zipo. Ukija Canada, kuna ziara hadi za saa 72 kila baada ya miezi 2, na ukija Saudi Arabia, ziara za faragha mara moja kwa mwezi. Nchi nyingine kama Israeli, India, Mexico, Brazili, German, Italy na Philippines zote zimeanzisha aina fulani ya ziara za faragha kwa wafungwa waliokidhi vigezo. Hoja inayotolewa hapa si kwamba Tanzania ianze mara moja conjugal visit. Hoja ni hii: ikiwa nchi nyingine zinapanua haki za wafungwa, kwa nini sisi tunabana hata haki za msingi za kuonana uso kwa uso? Hapa ndipo mjadala unakuwa wa kina zaidi. Utawala wa sheria unamaanisha maamuzi yanazingatia sheria, si maagizo yasiyoeleweka, si maamuzi ya mdomo yasiyo na maandishi. Ikiwa kuna zuio, je, limeandikwa? Je, lina msingi wa kisheria? Je, linaweza kupingwa mahakamani? Haki inapozuiliwa bila uwazi, kinachoumia si mtu mmoja tu, ni mfumo mzima wa imani kwa taasisi. Utafiti wa magereza duniani unaonyesha ziara hupunguza msongo wa mawazo, huongeza uwezekano wa mtu kurekebika, hupunguza vurugu gerezani na huimarisha familia. Kwa mahabusu ambaye bado hajahukumiwa, kuwekewa vizuizi visivyoeleweka kunaweza kutafsiriwa kama adhabu kabla ya hukumu. Neno unyani hapa linatumika kisiasa na kihisia kwa kiashiria ukosefu wa ustaarabu wa kisheria, kukosa utu katika utekelezaji wa mamlaka na kurudi nyuma kwa viungo au viwango vya haki za binadamu. Lakini kitaaluma tungeita hali hii ni upungufu wa uwazi wa kitawala, ukosefu wa mawasiliano kati ya taasisi au matumizi makali ya mamlaka bila maelezo.
Njia ya mbele ya kuvuka hili ni ipi? Je, uwazi kutoka kwa mamlaka ya magereza, ufafanuzi wa maandishi kuhusu zuio, ikiwezekana changamoto ya kisheria mahakamani, mjadala mpana wa marekebisho ya kisheria za magereza. Hizi ni moja ya mbinu ambazo zinaweza zikatumika ili kusovu jambo au tatizo hili huko magerezani. Na je, tunataka mfumo wa magereza wa kulipiza au wa kurekebisha? Je, haki ni zawadi inayotolewa kwa neema au ni msingi wa kikatiba usiotegemea hisia za mamlaka? Mjadala huu hauishii kwa mtu mmoja, unahusu mustakabali wa haki, uwazi na utu katika mfumo wetu wa sheria. Huu ulikuwa uchambuzi wa kina wa suala la ziara za mahabusu, haki za wafungwa na tafsiri ya neno unyani katika muktadha wa kisiasa, wa kisheria na